Kwa hali hiyo nimekuja kuongea mara tatu ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaweza okoa wewe, Yesu anaweza tetea wewe, Yesu anaweza akakusaidia. Walikuja na irishi kwa mivichwa, wakafunga leso, leso ambazo ziko na irishi kwa biashara yako, lakini habari wafikie ya kwamba Yesu amegundua, anaona mambo ya sirini. Utasaidika mwanangu, utasaidika mpendwa, utasaidika mzee wangu, utasaidika kijana, utasaidika mgeni. Irishi zao zitakuweza, madawa yao haitakuweza. Wako wengine wanakuja kwa mipaka yenu, wamefunga leso namna hii, wakisema ya kwamba hii leso nimefungia hapa itaacha vilio vya mauti. Natangaza kwa jina la Yesu, irishi iliyoleta mauti kwa nyumba yenu, hiyo irishi itachomeka na mwenyewe ataanguka na hawezi amuka tena. Huyo aliyeleta irishi ya kuua ndugu yako, huyo aliyeleta irishi ya kuua wazazi wako, huyo aliyeleta irishi ya kuua watu kwenu, na asikie habari njema ya kwamba Yesu amegundua, ya kwamba Yesu amejua, ya kwamba Yesu ameamua, atapigwa, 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 atapigwa. Sema haleluya, sema haleluya. Mimi nataka kutoka leo. Wamama wa Jomvu mnanielewa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wa Jomvu mnanielewa?
Amen.
Kama kuna mtu alikuja na irisi kwa kiuno chake, alikuja na irisi kwa chupi yake, akakuja akamteka mumeo, akamteka kijana wenu, akamwingiza kwa pombe, na irisi ambazo hazieleweki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema kitabu cha Waibrania, Mungu wetu ni moto ulao.
Yes.
Mungu anaweza choma irisi zao.
Ndio.
Wacha nikwambie, hiyo irisi ambayo ilimteka ndugu yake akaenda kwa pombe, ilimteka mzazi wake akaenda kwa pombe, walipanga kufia na pombe, hizo irizi zitachomeka wakati tutaomba leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndugu yako ataachiliwa, hatakaa kwa irizi za pombe, hatakaa kwa irizi za ukahaba, nyumba yenu itaokolewa.
Yes. Ndio. Amina. Yes.
Yesu amekubali.
Ndio.
Mikono waliotumia lazima itaparalaika.
Ndio. Amina.
Mikono waliotumia kukamata irizi zao, wakija nazo kwa ndoa, wakija nazo kwa kazi, wakija nazo ofisini.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna wengine wanaingia kwa kampuni wakiwa na madawa, wakiwa na irizi, wakitaka hiyo nafasi yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, hata kama watagundua macho kwa hiyo nafasi yako, hawatakutoa kupitia madawa yao, hawatakutoa hapo kupitia irizi zao.
Yes. Ndio. Hallelujah. Amina. Ndio. Yes. Amina.
Yani namaanisha utatetewa na Bwana, utatetewa na Bwana.
Yes. Amina. Amina.
Sema amina kubwa, utatetewa na Bwana.
Amina.
Sema haleluya. Hii maandiko imenifurahisha sana. Dada, shuka kidogo, tuendelee tumalize. Fululiza tusoma hawa watu waelewe. Jamani, nielewe mtu wa Jomvu, jamani, nielewe mtu wa Mombasa. Hii tatizo ambayo inakutesa mpaka unashindwa kulipa nyumba za rendi, ni rendi za watu unashindwa, unadaiwa miezi miwili mitatu, si kupenda kwako. Na irisi watu walikusalimia na madawa, pesa zikakutoroka, walikusalimia na irisi zao, kazi ikakuacha, walikusalimia na irisi zao, nyota yako wakachukua, si kupenda kwako. Na kuombea kwa jina la Yesu, nyota yako ing'ae kutoka leo, nyota yako irudi kwa jina la Yesu. Chako kilichopotea kikarejeshwe na Mungu. Sema Jesus. Tuendelee maisha, soma hapo. Oh. Inasemaje?
Washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ehe, mikono. Ehe. Ehe. Wawinde nini?
Roho za watu.
Wachia hapo niongee kitu nitoke. Wacha nitabiri kitu nitoke. Wacha nitapike kitu nitoke.
Wanaowinda maisha ya mume wako, wacha nikuote kidole, hata kama hujanijua vizuri, hata kama hujajua Mungu wangu, wanaowinda nyumba yako, wanaowinda maisha yako, wanaowinda kazi yako, wanaowinda nafsi yako, wanaowinda wokovu wako, naongea wasikie, hawatawezana, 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 hawatawezana.
Yes. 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 Amen. Amen.
Raundi hii wataisha.
Yes.
Tuendelee maisha. Wanaowinda, hey.
Wanao
Kumbe kuna watu wanawindanga maisha ya wengine.
nitaziwinda roho za watu wangu.
Unaona, ngoja, kumbe unaweza ukawa na kazi wakawinda, kumbe unaweza ukawa na watoto wakawinda watoto, kumbe unaweza kuwa na nyumba wakawinda nyumba, kumbe unaweza kuwa na nyota wakawinda nyota. Hii kitu mbona uelewi, my brother? Unaweza ukawa na maisha mazuri mwanangu, mwanangu kutoka Busia, unaweza ukawa na maisha mazuri, watu wakakuinukia kukuwinda, watu wakakuinukia na madawa, watu wakakuinukia na maneno, watu wakakuinukia na mikosi. Nakwambia Saimo, kaa ngangari kwa Yesu, kaa ngangari kwa haya madhabahu, kaa ngangari kwa huyu Mungu, hawezi akakuacha.
Amen. Amen. Yes.
Furahia kama Daudi.
Yes.
Daudi anasema nilifurahia nilipoambiwa niache irizi zao, nilipoambiwa niache uganga, nilipoambiwa niache mizimu, nilipoambiwa niache mandunguru za mama, nilifurahia nilipoambiwa niende kwa nyumba ya baba.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hapa umefika kwa baba, nakwambia wapende wasipende, utafurahia, utafurahia na kuota kidole mwanangu, utafurahia.
Yes. Ndio. Amina. Amina. Yes. Ndio.
Naongea mara saba, siku zako za kufurahia zinaanza leo, siku zako za kufurahia zinaanza leo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Yaani ninamaanisha unaenda kuishi good day, unaenda kuishi kwa siku zinaitwa a good days, a good days, a good day, good day, good day, good day, good day, good day, good day.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Wako wanawake wengi, wako wanaume wengi wanaishingi kwa bad day, sio bad day.
Ndio. Ndio.
Hi, listen to me, sio bad day, bad day.
Siku mbaya. Ndiyo.
Bad day kwa Kiswahili inasemaje? Mtaita siku mbaya. Yaani ilizi ya mtu imekufanya hii miaka unaishi Mombasa, hii miaka unaishi Jomvu, hii miaka uko na kazi yako na biashara yako, yaani siku zinakuanzia mbaya na zinakuishia mbaya na unaendelea nazo mbaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mimi naongea kama nabii wa Mungu, waliokupangia siku mbaya milele, hizo siku mbaya ziwarudie.
Yes. Yes. Ndio.
Mungu akupe siku nzuri za kufurahia maisha yako.
Yes. Ndio.
Tukielekea kumaliza mwezi, tunaenda kuanza mwezi wa Disemba, zitakuwa siku nzuri ambazo zina ajali, zitakuwa siku nzuri ambazo zina kuzika, zitakuwa siku nzuri ambazo zina kilio, zitakuwa siku nzuri ambazo ziko na maendeleo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hizo siku nyota yako itang'aa, hizo siku nyota yako itarudi, maisha yako yatarudi, nyumba yako itarudi, maono yako yataibua, maono yako yatarudi.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Yes. Yes.
Naongea na wewe, naongea na wewe, Yesu amekukumbuka.
Yes. Ndio.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hii kama uelewi, sijui utaelewa vipi wewe. Sielewi utaelewa vipi kama uelewi mambo haya naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la
siku mbaya,
siku mbaya,
siku mbaya.
siku za mateso, siku za mahangaiko, nasikemea kutoka leo.
siku za mateso, siku za mahangaiko, nazikemea kuanzia leo.
Nimekuja kuomba niwe na siku za furaha.
Nimekuja kuomba iwe na siku za furaha.
Do you know that kuna watu wako na siku ambazo hata wakienda kazi, kazi inakorogeka? Amen.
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 Kuna mtu hizi siku zote ameishi kusugua mguu, kujiperfume, kujiwekea lipstick na watu whatever, lakini akitembea barabarani hataonekani na mtu.
Yaani wamekuweka kwa siku mbaya mbaya tu. Na hata ukikutana mwanaume ni mbaya, na ukikutana mke ni mbaya, ukikutana na chali ni mbaya. Mimi nasema saa hii tukiomba maombi ambayo tunaenda kuomba hapa, mambo mazuri yatatutokea, mambo mazuri yatatuonekania.
Amen.
Kama unapenda hiyo, piga imani kubwa, piga imani kubwa, piga imani kubwa.
Amen.
Hata mimi mwenyewe nakataa kuishi hizo siku mbaya mbaya. Hakuna mtu anaweza kubali kuishi siku mbaya mbaya.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunajikuta kuishi kwa siku mbaya mbaya kwa sababu tumeshonewa hirizi za kusababisha tuwe na siku mbaya mbaya.
Ndio. Yes.
Sasa hata ukala nyama ni kama hata appetite ya nyama usikii unakula nyama. Ukakula mayai hata ni kama appetite ni kama unakula michicha. Ni mayai lakini unafeel kama unakula mchicha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hapo kwako uko kwako lakini haufeel kama uko kwako. Kwa sababu gani? Wamerututisha nyumba yako na familia yenu mairizi. Yaani mairizi imekita mizizi kando zote. Nasema Mungu ang'oe mairizi zao. Mungu ang'oe mairizi zao. Mungu ang'oe mairizi zao. Ndani ya mtoto wako ang'oe. Ndani ya mume wako ang'oe. Ndani ya mume wako ang'oe. Ndani ya kazi yako ang'oe. Ndani ya biashara yako ang'oe. Sema ng'oa! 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 Say fire! Sasa angalia, msomaji wangu, hawa watu hicho kitabu watasomea nyumbani. Mimi nilikuwa nataka tu wajue kwamba kumbe kuna wanawake tuna.